Mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara na kisha hapo baadaye nitakuwa nikikuletea zile za spoti. Mashua zote za uvuvi zinazoendesha shughuli zake hapa nchini zitahitajika kutia nanga katika bandari ya nchi hii kuanzia mwezi Machi mwaka ujao. Leseni za mashua zitakazopatikana na kosa la ukiukaji agizo hilo zitafutiliwa mbali. Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo hilo akisema hiyo ni moja ya hatua za serikali inayochukua kuimarisha sekta ya uvuvi hapa nchini.
Katika jitihada za kupanua sekta ya shughuli za baharini na kuiwezesha kuchangia ukuzi wa uchumi wa nchi hii, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kustawishwa kwa ufuo wa Liwatoni kuwa bandari ya kisasa ya shughuli za uvuvi kufikia mwezi Machi mwaka ujao. Baada ya kukamilika, mashua zote zinazovua samaki katika eneo la Kenya zitahitajika kutia nanga katika bandari hiyo, huku leseni za wakiukaji zikifutiliwa mbali. Ili kuafiki hilo, Wizara ya Fedha imeagizwa kutoa pesa kujenga kiwanda cha kisasa cha samaki katika bandari ufuo wa Liwatoni. Na ili kuhakikisha uwapo wa wafanyikazi wa kutosha kwa sekta hiyo, Wizara ya Kilimo, Ustawishaji, Ufugaji na Uvuvi itatoa mafunzo kwa takriban wavuvi 1,000 kufikia mwezi Juni mwaka ujao. Aidha, Rais amewarai wawekezaji kutumia fursa ya mazingira bora ya biashara kuwekeza katika uchumi wa baharini unaoendelea kupanuka kila uchao. Sekta hiyo ya kiuchumi ina uwezo wa kuongeza mara tatu mchango wake wa sasa kwa pato jumla la nchi, kubuni nafasi za ajira na kubadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.